Mwenyezi Mungu anasema khuliqal insanu dhaifa, mwanadamu kaumbwa akiwa dhaifu. Huyu mwenye dini tunamzungumza, umeelewa vizuri? Atajua aende vipi na wewe, unafahamu? Lakini inawezekana tu ukawa ni mtu ambaye labda ni mchoyo, ambaye labda huhusiani vizuri na ndugu wa mumewe, lakini au ndugu wa mke. Mwanamke mwenye dini atasema kwamba hapa inna Allaha ma'as-sabirina, ni subiri. Yani kuna vitu vingi atavileta ndani ya dini. Subiri, unamwona mwenye dini na hakuna, mimi nikwambie tu, hakuna mwanadamu ambaye kaumbwa hana mapungufu.
Absolutely. Kabisa, hakuna.
Unaweza kumuona mwanamke mzuri kupitukia, lakini unaweza kumuona mwanaume mzuri kupitukia. Hakuna mwanadamu kaumbwa ambaye hana mapungufu. Kwa hiyo tunaposema mapenzi haya ya ndoa yanachanganyika zaidi na huruma, ni ile hali ya kuvumilia mapungufu ya mwenzio. Hii huruma
Hii nafikiri kwamba Maalim hapo kaongea kitu ambacho kipo very deep kwamba mapenzi yanapokuwa ndani yake kuna huruma, kuna kustahimili.